Usiwe na hofu, usilie tena. Hii kesi anaenda kukushangaza. Huyu bosi wako hajakulipa fidia ya milioni 45. Amekunyanyasa sana huyu.
Amen.
Huyu mtu amekunyanyasa sana. Huyu mtu amekusumbua sana.
Hata asubuhi nimekuja kwenye kesi.
Ah. Yeye ni Baba anaweza. Yeye ni Baba anaweza.
Yesu ana, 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 Yesu ana. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima.
Mungu hakumbuki tena kile ulichokifanya.
Amina.
Unachotakiwa kukifanya ukirudi, sogea. Ukamwambia Mungu niko tayari. Wale wamama wote ambao Mungu amekuwa akikutumia wakubali kuchukua na daftari lako, waorodheshe tena, tangaza wamama wote wenye shida, wenye matatizo, wenye mateso waje nyumbani kwangu.
Amina.
Alafu pale kitakuwa ni kituo kikubwa.
Amina. Amina.
Uanzishe mikutano ya wanawake na wasichana ambao hawajaolewa.
Amina.
Sio kuimba. Mungu haoni faida yako duniani.
Amina.
Ndio maana unapita kwenye haya mateso. Ukianza ile kazi tu basi.
Nashukuru.
Tafute mchawi. Hakuna mchawi wala hakuna nguvu ya kichawi inaweza kuja kwako. Wewe na amani.
Amina.
Mungu akutetea kupigania katika jina la Yesu.
Amina.
Huyu Mungu aliyeniambia una kesi anaenda kushughulikia.
Amen.
Atatenda haki.
Amen.
Si amekudhulumu pesa nyingi unamaliza mahakamani.
Amen.
Nakwambia hivi, anaenda kukushangaza. Kwa nini? Kila aliyekuja hapa akiwa na kesi Bwana Yesu alishughulikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mwandike. Baba yangu akiweka mkono wake kwenye hicho kichwa, nakwambia kesi inafutwa.
Amen.
Amen. Usiwe na hofu, twende ukakaa.
Amen.
Mambo ya ndoa hayana shida. Utaniona baadaye tuongee mambo ya ndoa, maana hao watu hapa ya ndoa ya kwako hayawahusu. Pokea furaha katika ndoa yako. Unasoma, unaitwa nani? Inua mikono yako juu. Pepo unayesumbua maisha ya msichana, toka, mwachie asome shule. Toka kwa jina la Yesu. Ataishi, atapata raha, atakuwa na furaha. Haraka, mwachie. Shazi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa nini unajikataa? Kwa nini unajichoka? Nabii nimeokoka siku nyingi hamna kitu kinaenda. Una watoto?
Ndio.
Wako wapi?
Amebaki mmoja.
Wengine wamefariki.
Ndio.
Umekuwa mtu wa kufiwafiwa. Umechoka kulia. Unafanya nini kanisani?
Nilikuja hapo ukaniombea. Nilikuwa naumwa sana, nililetwa na Gerard.
Eh?
Nililetwa na Gerard. Kipindi fulani nilikuwa naumwa sana.
Oh. Bwana Yesu akakuponya. Ndio maana unalia kwa furaha.
Amen.
Kumbe ni furaha, mimi nilijua huzuni. Basi.
Mungu aliyekuponya atashughulikia mengine, utashuhudia baadaye. Amen.
Amen.
Kumbe ni furaha.
Bado miguu inaniuma.
Haya, pepo aliyebaki kwa heri. Pepo aliyebaki ameondoka. Unaitwa nani? Mume wako yupo?
Hapana.
Hujawahi kupata mume?
Bado sijaoa.
Una watoto?
Ndio.
Unajua kwa nini hupati mume? Ukipata kinavurugika.
Ndio.
Ni kwa sababu ya huyu mwanaume anayekuja usiku kwenye ndoto kutaka kukuingilia kimwili.
Ndio.
Mbona kama una mashaka? Inua mikono yako juu. Kwanza kuna mtu ameumiza sana moyo wako, ambaye umeshajaribu kumsamehe imeshindikana.
Ndio.
Maana una uchungu kiasi cha kufa. Mungu si uniue, mbona maisha ni magumu hivi?
Ndio.
Au fingo? Au leo wala kesho.
Mm.
Uchungu. Pepo aliyeletea uchungu huyu. Ondoka, achia moyo wake. Achia moyo wake. Achia moyo wake. Hata kufa kabla ya wakati. Msamehe huyu mtu. Ni nani? Msamehe, msamehe. Ni wengi.
Ndio.
Ni wengi.
Ndio.
Hadi mtumishi wa Mungu. Ning'oe. Jina la nani? Hadi mtumishi wa Mungu anakuumiza.
Ndio.
Huyu dada hata kujibu anashindwa. Chungu mkali. Roho ya uchungu, achia moyo wake. Unajua kwanza ni vitu viwili. Ni upepo mahaba, alafu hii hali ya uchungu inafunga mambo mengi katika maisha yako. Unajua Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Na moyo wako lazima uwe clean ili Mungu aweze kukubariki. Moyo uliokuwa na uchungu, hata ukiomba maombi hayaendi kokote. Hata ukibarikiwa, hata ukiombewa haviingii. Alafu usikii sauti ya Mungu. Mpaka ukubali kusamehe, kuachilia kabisa ili Mungu akutendee muujiza. Amen.
Amen.
Yaani hata kupokea unabii hataweza kwa sababu ya uchungu, lakini Mungu anakusaidia leo kusamehe.
Amen.
Anaponya moyo wako.
Amen.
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 Kuanzia leo Mungu anakuhurumia, anakuondolea huzuni.
Amen. Amen.
Wasamehe watu wote. Pepo mahaba uliyezuia huyo asiolewe, toka, ulimletea uchungu wa muda mrefu katika jina la Yesu. Ondoka, achia maisha yake. Baba, ninaomba uponyaji wa moyo wake. Kuanzia leo mateso na huzuni na kilio sio sehemu ya maisha yake. Amen. Wewe ni wapi? Unaitwa nani? Habari za siku nyingi.
Sawa.
Unalala?
Hmm?
Unalala?
Ndio.
Leo umelala?
Hapana.
Inua mikono yako juu. Mungu anaenda kukutendea muujiza tena. Amen.
Amen.
Huyu anayekusababisha usilale anaondoka.
Amen.
Usingizi ni muhimu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninaamuru pepo unayemsababisha huyu asilale, ondoka sasa hivi. Toka, mwachie. Huyu ni mali ya Yesu. Toka. Toka, fanya. Toka. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Kwa nini unashindwa kumwachia huyu mwanamke? Toka. Fanya haraka.
Mwanamke. Simama kwa miguu yako tumshangilie Bwana wa mabwana ambaye ametenda maajabu.